Dakika 90 katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam zimetamatika na kushuhudia Yanga Sports Club akipata sare ama suluhu ya pasipo kufungana hata bao moja, wakigawana alama moja moja dhidi ya JKT Tanzania ambao walionekana kuwa imara ndani ya dakika 90, lakini pia wapo baadhi ya mabeki ambao walifanya kazi kubwa kwelikweli. Huu mchezo ulibubikwa na maneno mengi kwelikweli nje ya uwanja, mengi yakizungumzwa kabla ya mchezo wenyewe ama kabla ya siku ya mchezo ama kabla ya siku ya mechi, mengi yakizungumzwa, lakini pia kila mmoja akiwa akizungumza kuhusiana na namna ambavyo mchezo unakuwaga mgumu wawili hawa wanapokutana katika uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania. Tulishuhudia mchezo wa aina yake kwelikweli, lakini mwisho wa siku kilichotokea ni dakika 90 ndizo zilizoamua nani anaondoka na alama ngapi. Mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba kila mmoja akawa amegawana alama moja moja, kwa maana ya 0-0. Hicho ndicho ambacho tumepata kushuhudia katika mchezo wa NBC Premier League. Yanga ambao walikuwa na mwendelezo mzuri wa kupata idadi ya magoli mengi kwelikweli, kwa wakati huu imekuwa tofauti na vile ambavyo wao walitarajia, au tukishuhudia pia mashabiki wa wananchi wakionyeshwa kabisa kutoridhishwa na matokeo ambayo yamepatikana katika siku hii ya leo. Huenda bila shaka walikuwa wakihitaji matokeo ya ushindi ili kuendelea kujiweka kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu tunatambua walikuwa na alama moja tofauti dhidi ya wao na wapinzani wao ama watani wao wa jadi kwa maana ya Simba Sports Club, lakini mambo yamekwenda tofauti, mambo yamekwenda kombo na kushuhudia namna ambavyo wao walishindwa kufurukuta, walishindwa kufanya jitihada za hapa na pale licha ya kuhangaika kwa kweli. Lakini JKT Tanzania walisema ya kwamba hapa ni nyumbani, watahakikisha wanabakisha alama moja ama wanachukua alama tatu, lakini mwisho wa siku ilichotokea ni alama tatu zikawa zimeshindikana kupatikana kwa yeyote yule, na hatimaye wakawa wamegawana alama moja moja mara baada ya mchezo huo kuisha. Hii ni Jaja Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.